Siku ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 12 za alfajiri, huko katika mtaa wa Nyamanoro Mashariki ulioko katika wilaya ya Ilemela, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba binti ambaye anaitwa Aquilina Godfrey Martin, miaka 17, kabila lake ni Mhaya, kazi yake ni mkulima na mkazi wa Nyamanoro Mashariki. Tulipokea taarifa kwamba binti huyu alikutwa akiwa amefariki na huku mwili wake ulikuwa nusu uchi. Yaani nusu ya mwili wake ulikuwa uchi na sehemu nyingine ya kifua na kwenye mabega ulikuwa umefunikwa kwa nguo ambazo alikuwa amezivaa siku hiyo. Na mwili huo ulikuwa umetupwa uchochoroni kwenye huo mtaa maeneo ya kule Kilimahewa. Baada ya kukagua mwili huo tuligundua kwamba binti huyu ambaye alionekana kwamba ameshafariki dunia alikuwa na michubuko sehemu za mgongoni na kwenye mkono wake wa kushoto. Tukio hilo baada ya kukaguliwa, mwili wa binti huyo ulitambuliwa na ndugu zake ambao wote wanaishi maeneo hayo ya Kilimahewa. Na baada ya hapo mwili huo ulipelekwa katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Na uchunguzi umefanyika na imeonekana kwamba yule binti alipoteza maisha, aliuawa, lakini pia kukiwa na dalili za binti huyo kuingiliwa kimwili. Uchunguzi kuhusu tukio hilo bado unaendelea, lakini katika kuhakikisha kwamba tunalifuatilia tukio hilo kwa karibu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefuatilia na tumeweza kuwakamata watuhumiwa wawili kuhusika na tukio la mauaji. Wa kwanza anaitwa Jovini Kamando. Huyu ni kijana ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa eneo hilo hilo la Kilimahewa, anafanya kazi ya kuuza samaki maeneo ya Mwaloni. Kijana huyo, zipo taarifa kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na marehemu. Lakini kijana mwingine ambaye tumemkamata anaitwa Kelvin Raymond. Huyu ana umri wa miaka 27, mkazi wa Kitangili, ambaye pia naye inasemekana alikuwa ni ana uhusiano wa kimapenzi na marehemu huyo. Vijana wote wawili wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo la mauaji ambalo mpaka sasa chanzo cha tukio hilo, tunavyoendelea kupata taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, inaonyesha kwamba tukio hilo sababu yake kubwa ni wivu wa kimapenzi. Hata hivyo, uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea na watu mbalimbali wanaendelea kuhojiwa, na nichukue nafasi hii kuwaomba watu wote ambao wana taarifa zinazoweza kusaidia kuwabaini watuhumiwa wengine zaidi kuhusiana na tukio la mauaji ya kusikitisha kwa binti huyu waweze kufika kwa jeshi la polisi na kutoa taarifa, ambapo sisi jeshi la polisi taarifa hizo zitafanyiwa kazi na watuhumiwa wengine ambao pengine hawajakamatwa watatiwa mbaroni na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.